Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Karibu tuenende kwa pamoja, ikiwa basi twamshukuru Mungu asubuhi ya leo kumekuwa kuna manyunyu manyunyu kidogo hapa jijini Nairobi, na twashukuru Mungu kwa ajili ya baraka zake, maana yeye ni mweza wa yote, anajua ni kipi tunahitaji kwa wakati upi, na anajua kutupanga panga vizuri. Yeye ndiye anajua kutupanga, au sio? Naam, wacha tusiende kule, niruhusu tuenende katika neno letu moja kwa moja, neno la asubuhi ya leo, neno la Mungu la asubuhi ya leo. Naam, kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wake wa 14 hadi 17. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 hadi 17. Kumbuka mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi, kabla tusome, unapoendelea kufungua andiko hili basi nikumbushe kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, iwapo ni mara yako ya kwanza ama pia umekuwepo lakini hujawahi subscribe, maana ili ujue hujawahi subscribe, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Kama utaona imeandikwa subscribe, then hujawahi subscribe. Kama umeshawahi subscribe na ni once and for all, itaandika subscribe, then that is kudos, keep it up. Lakini basi kama bado, please usiondoke kabla uweze kusubscribe, ili tuwe jamii moja kubwa, unisupport kwa njia hiyo, tusonge mbele kwa pamoja, itakuwa vema zaidi, tu grow pamoja, si ndio? Kwa hivyo ni vema zaidi. Kwa hiyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, sema tu amen au comment yoyote, na vile vile copy the link hapa juu, iko tu hapa juu, and share. Mungu akutende wema. Naam, kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wake kuanzia wa 14 hadi 17, maandiko yanasema vipi? Na mnaweza anzia 13, lakini niruhusu of course wacha nianzie tu 13, lakini tuatilie uzito kuanzia 14 kuendelea. 13 anasema kwamba mambo yanayotendwa kwa siri ni aibu hata kuyataja. Okay, nimeanzia 12. Lakini mambo yale yanayotendwa katika mwanga ukweli wake hudhihirishwa tu. Na 14, na kila kilichodhihirishwa huwa mwanga. Ndiyo maana maandiko yanasema, amka wewe uliyelala, fufuka kutoka wafu, naye Kristo atakuangaza. Mstari wa 15, basi sikiza kwa makini, basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. 16, tumieni vizuri muda mlio nao, maana siku hizi ni mbaya. Redeeming time. Okay. Mstari wa 17. Okay, 18, maana siku hizi ni mbaya. 17, kwa hiyo msiwe wapumbavu, bali jaribuni kujua matakwa ya Bwana. Jaribuni kujua mapenzi ya Bwana kwenu ni yepi. Of course ukisoma tafsiri tofauti tofauti inapatia maana tofauti tofauti, lakini basi the main thing ni hapa ni kwamba we need to redeem time. Nilikuwa natoa mfano wakati fulani kuhusiana na wakati mwingine utafika mahali ambapo mtu mmoja ameamua kulala, lala tu, ameamua kutulia, jua amechoka, hata lale 12 hours ni sawa. Na mwingine amefika mahali ameamua, hajajua kitu ambacho afaa afanye, sijui afaa kuwe pastor, sijui afaa kuwe mwalimu, sijui afaa kuwe mwimbaji, sijui. Sasa anajaribu jaribu tu, anawayawaya tu. Kati ya hao wawili ukiniuliza, yule ambaye atalala analala 12 hours, tunasema huyu ana waste time. But cha ukweli ni kwamba huyu mwenye anapumzika, kuna uwezekano depending na kile atafanya after kupumzika, then hapo ndio itadetermine kama ni waste time ama ni kupumzika. Lakini ukifika mahali umechoka, alafu uamue kulala kiasi, uamue acha nitulie angalau, nitulie kwanza nipumzike, alafu nitaanza shughuli zangu baadaye, then that's okay, kwa sababu anapumzika tu. Lakini yule ambaye hajajua mwito wake, hajajua kile ambacho Mungu amemwitia, huyu ndio anaweza kumuita mtu ana waste time. Victor, mbona useme hivyo? Let me substantiate my point. Nitumie mfano huu. Ufike mahala ambapo wewe ni kijana, umeingia kwenye uchumba, umeanza uchumba vizuri, alafu unakaa kwa uchumba for 7 years, 6 years, 4 years, alafu unagundua nilifanya uamuzi ambao si sawa. Huyu si mke wangu, huyu si mume wangu, huyu basi ndiye ana waste time, kwa sababu hajajijua. Unapata kwamba muda wote ambao umekaa kwenye uchumba, whatever investment umeweka pale, you've wasted it.
Imeenda hivyo. Kwa hivyo inabidi ukae tena, ujirudie tena, utulie, uombe Mungu akuelekeze, upate mwingine. Ukishapata ndio anza fresh. Unaanza fresh kurusha mistari, uanza fresh kujipanga, kujua watu wake. Uanze from zero again. Tena upate baada ya miaka 3, si hapa. Hiyo ndio wastage of time. Nyakati hizi ni za mwisho. We are living in a very funny times. Kwa hivyo basi we need to redeem time. And how can we redeem time, you know? Usi waste time, redeem time. Unajua haitakufaa kufika mahali ambapo uli waste time, ukachumbia huyu, ukachumbia, alafu finally ukaoa ukafanya harusi ukiwa na miaka 48. First born wako anakuja ukiwa na miaka 50. Na saa hizo pahali unafanya kazi yafaa uretire ukiwa na miaka 55 ama 60. So kumaanisha kwamba you will be retiring when your firstborn ako na either 5 years ama 10 years. 5 years it means maybe ndiye anaingia grade 1. Hey. Haya, kama anaingia grade 1, utasomesha lini na ndio una retire? Utamsomesha na pesa zipi? Pesa za retirement mtakula mapema mmalize. Na ndiposa nahisi kujuza wakati huu kwamba we need to redeem time. Redeeming time how? Hapo ndio niko. Redeeming time kwa sababu katika kule kuredeem time vizuri ni sio kusave pesa, sio kufanya, wachana na hiyo yote. Redeeming time ni kujua mapenzi ya Mungu, ni kujua mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na ndipo sana nakuuliza kwa wakati huu, je, do you know the will of God kuhusu maisha yako? Je, unajua mpango Mungu alio nao kwa ajili ya maisha yako? Je, unajua makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako? Do you know the purpose of God kukuumba wewe? Do you know kwa nini Mungu aliweka kuweka katika eneo fulani at such a time? Ukijua hapo ndipo basi utaniambia kwamba you are redeeming time, kwa sababu you are working in your calling. Ukifika mahali, kwa mfano wewe ni mhubiri, ufike mahali unafungua kanisa. Yes, wewe ni pastor, umeitwa kuwa pastor, lakini Mungu amekuita kuwa pastor eneo la Naivasha, lakini hupendi Naivasha, unasema mimi napenda Mombasa, mimi napenda Nairobi, unakuja unafungua Nairobi. Let me tell you, utahangaika, utasumbukana, unafikiria ni shetani amekukalia sana, lakini kwa sababu hukusikia mapenzi, hukusikia sauti ya Mungu na hukujua mapenzi ya Mungu ni nini kuhusu maisha yako, you didn't know the will of God. Kwa hivyo katika kukosa kujua, basi hapo ndipo kinaumana. Ukisoma mstari wa 17, maandiko yanasema vipi? Kwa hivyo msiwe wapumbavu, bali jaribuni kujua matakwa ya Mungu. Tupate kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Tutapata kujua what is the plan of God, kile Mungu ametukusudia. Unaweza kusikia sauti ya Mungu lakini usimalizie, usipate kuelewa. Maana Mungu anaweza kukuambia yes, yafaa ukuwe wewe ni manager, lakini hujajua manager wa kampuni gani, hujajua manager upande gani. Unaweza kuwa manager lakini haifai kuwa manager hapa, labda ni kwa hiyo kampuni, lakini si manager hapa Nairobi. Wewe ni manager Mombasa, wewe ni manager Kisumu, Nyamira, uko Nyeri. Kwa hivyo wewe umesikia ndio yafaa kuwa manager, lakini wapi? Kwa hivyo ni vizuri kujua kikamilifu kile Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Ukijua hapo utaniconvince kwamba you're redeeming time, because whatever you're doing, it is in line with what God has called you to do. So you are redeeming time. Maana nyakati naishi nyakati za mwisho na nyakati ambazo ni very wonderful times. Kwa hivyo tunahitaji kufanya, we need to redeem times. Nyakati pia ni ovu, usipochunga pia utapotoshwa. Na usifike mahali. Kuna wengine ambao kuna mwito nao umekataa kusikia sauti ya Mungu, unang'ang'ana, unafanya kazi, kumbe hujui. Unataka kuwa yule jamaa ambaye alimezwa na samaki, Yona. Alimezwa na samaki, hakusikia sauti ya Mungu. Alisikia, of course alisikia, lakini hakutaka kuifuata. Kuna wengine wetu tuko hapo, umesikia sauti lakini hutaki kuifuata. My friend, utamezwa na samaki, utatumia njia refu. Many times utapata kwamba watu ambao tunakataa kusikia sauti ya Mungu, tuna waste a lot of time, we waste a lot of resources, we waste so many things. Lakini asubuhi ya leo nahisi kujuza hivi, ole wako ambaye basi umekataa kusikia sauti ya Mungu, na ole wako zaidi ambaye umesikia sauti ya Mungu lakini umekataa kuifuata. Ni heri ambie Mungu confirm. Confirm Mungu kama ni, alafu Mungu akishathibitisha chukua hatua. Lakini unamwambia tu confirm, alafu ana confirm, alafu anabaki pale huamini bado. Ana confirm, confirm mara ya tatu bado huamini. Hey, haya. Usingoje kumezwa na samaki. Lakini zaidi ya yote ni vema tuwe watu ambao tunasikia sauti ya Mungu na kuifuata. Kuna dada mmoja ambaye walipatana ndugu, wakawa wanachumbiana, wanapanga kuoana na kadhalika. Na ikafika wakati ambapo dada, unajua dada ameona huyu ni ndugu ambaye amekuja na nia kumwoa, lakini dada akaangalia akaona huyu ndugu si klasi yangu, yaani huyu ndugu ampendi, yani akamkataa. Ndugu akaumia, of course akaumia, na mwishowe Mungu akamsaidia akapata mwingine akaoa. Yule dada alibaki pale kwa sababu alikataa huyu ndugu. Joana kakitu. Na ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie kwamba katika yote uyafanyayo upate kujua sauti ya Mungu, upate kujua njia za Mungu na upate kuzifuata. Ukijua sauti ya Mungu mapema, just in time, at the right time, you will have redeemed, kama kuna neno kama hilo, a lot of time, kwamba huta waste a lot of time. Lakini wakati hujasikia sauti ya Mungu utawayawaya, unafanya hiki unaacha, unafanya hiki. Kuna mtu ambaye labda una degree na unajua kwamba sauti yako, unasema mimi nilisoma nikapata degree, yafaa niajiriwe na kampuni nifanye kazi. Lakini Mungu anaangalia, anaona pahali ufanisi wako upo ni kwenye ukulima, kwenye kilimo. Lakini unakataa, unasema niko na degree. Utaajiriwa kwa ofisi, unang'ang'ana, ni mambo ya yesongi. Unafika mahali wewe ndio una train mtu, anaenda anapewa promotion, unabaki level moja. Kisa na maana ni kwa sababu hukusikia sauti ya Mungu, na hata kama ulisikia hutaki kuifuata. Mungu anisaidie kwamba nisiwe mmoja wa wale ambao basi wanakosa kusikia sauti ya Mungu, na hata kama nimeisikia nikose kuifuata, bali Mungu nisaidie nienende sawia na makusudi yako, nisikie sauti yako kwa jina la Yesu Kristo. Bila shaka kile ambacho kinakusaidia tu katika maisha haya, kusave pesa, kusave wakati na kadhalika, kusonga mbele, kufaulu maishani, ni redeeming time through hearing the voice of God, knowing the perfect will of God concerning our lives. Inatufaa zaidi. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, nawapenda sana, na katika yote wacha tuzidi kwa pamoja, na najua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu katika hali zote. Shalom, shalom wherever you are. God bless you. Subscribe kwenye channel hii, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Niwapo ungependa kusemezana nami pale, una swali, unataka tuombe pamoja na kadhalika, feel free. My personal mobile number ni 0722 1, 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Semezana nami pale SMS, WhatsApp, calls na kadhalika, na Mungu akutende wema. Na vile Mungu atakuelekeza basi bila shaka itakuwa vema. Lakini zaidi ya yote, Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share. Ujumbe huu ukapate kuwafikia wengi. Na kile ambacho nakujuza ni kwamba we need to redeem time. Nyakati tunazoishi ni nyakati ovu. We need to redeem time. Hauna muda mwingi wa kufanya vitu kiolela olela tu. Una muda mchache. Biblia inaongea kuhusu miaka ambayo mwanadamu amepewa kuishi, miaka 70. Ikizidi sana hiyo ni bonus. Kwa hiyo basi wengine tutaishi kwa bonus, wengine hawataona hiyo bonus na kadhalika. Lakini hata kama utapata hiyo bonus, hautafikisha miaka 900 ile ambayo tuliona watu kwa Biblia wakifikisha wakati miaka imepunguzwa. Kwa hivyo una muda mchache. Hata kama ni miaka 100 utaishi, hata kama ni 120 hautafikisha 900. Kile ambacho niko sure ni kwamba hautafikisha 900. Hiyo niko sure. Kwa hivyo kwa sababu utafikisha 900, una muda mchache. Do whatever you have to do at the right time. Usi waste time. Do it at the right time. Kama ni kuhudumu, kutumikia Mungu, mtumikie kabisa kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo ili ukapate kujua ni kipi ambacho wafaa kufanya kwa wakati fulani, jua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ni yapi. Na hivyo basi mambo yatakuwa shwari. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nakumbusha subscribe, click notification bell, redeem time kwa kujua what is the perfect will of God. Do you really know your purpose in life? You should know it. Kama hujui, then you are wasting time. Kama unajua, kudos, keep it up. Nawapenda sana. Bye bye. God bless you. Shalom. Bye bye.